Afadhali nimekuona rafiki yangu.
Yes bro.
Unajua kuna jambo moja linasumbua sana akili yangu.
Jambo gani?
Ni kuhusu mkeo.
Zai.
Ndio.
Amefanya nini tena Zai?
Amekuwa akinisumbua sana. Nikikutana naye njiani ananisimamisha, ananisumbua, anaongea maneno ya ajabu. Na wewe unajua kabisa kwamba Zai ni mtu wangu ambaye tulishaachana. Naomba ukae naye chini umueleze. Mwambie aache kunisumbua, abaki kwenye ndoa yake.
Da, usijali bro, hilo nitalifanyia kazi. Yaani limeisha kabisa kwa sababu tunajua wanawake ni viumbe dhaifu sana bro. Kwa hiyo wasisababishe mimi na wewe tukosane kwa ajili yao ndugu yangu, na isitoshe mimi nakuheshimu sana bro.
Basi nashukuru sana mwanangu, ndio hilo tu.
Vipi baby? Mbona jasho linakutoka? Shida nini? Hmm? Una shida gani? Unaumwa? Ila usijali. Hii itakuwa tu malaria na UTI. Usijali bibi wangu, sawa? Ila baby, mimi nina shida. Mimi shida yangu tu hela. Maana nywele zangu zimeharibika, haribika. Sio niona. Kwa mimi nilikuwa nina shida na hela, nikaweka nywele zangu vizuri na hata ninunue nguo, sio mimi mtoto wa kike. Baby, kama unajisikia vibaya nitakuja hata baadaye kuangalia, sawa? Sawa baby.
Pole sana kijana wangu kwa yote aliyokufika, na hayo yametokana na nyinyi vijana hamtaki kufuata misingi ya dini yenu, mnataka kufanya mambo ambayo mnayajua wenyewe. Kwa hilo pole sana kijana.
Asante sana mzee wangu. Na ndio maana nimekuja kwako ili niombe msaada.
Haya maji yamesomewa dua, utayachanganya na maji ya kunywa na kuoga kwa muda wa siku 3, yatakusaidia.
Asante sana mzee wangu. Mimi nikushukuru sana. Acha niende nikayatumie. Mungu akipenda nitakuja tena kukuona. Asante sana.
Mke wangu vipi? Mke wangu vipi? Mbona sikuelewi? Nini shida? Zai vipi? Eh? Vipi? Mbona sikuelewi? Shida nini mke wangu? Mke wangu. Zai. Zai, mke wangu jamani. Zai. Zai.
Yaani kama alivyosema daktari, kuugua ukimwi sio kwamba kuugua ukimwi sio kufa. Cha muhimu ni dozi, ila usizidishe dozi. Ila cha msingi kula matunda, kula yani vipochopocho vingi kula, si unaelewa? Kongo kachukua na mavumbi vumbi ya Kongo. Haya, wewe umesha uramba, shautaka tayari. Hamna namna, naenda mwenyewe. Sema ukifuna kufa mwenyewe so. Mtoto kauta, mtoto kautaka. So mbaya mwanangu, sema mimi kama ulivyokuwa unajua safari yenyewe ndio hii imewadia, alafu ndio hivyo. Si unaelewa au mimi ndo nimekupa ukimwi? Na nikipata vivumbi vumbi na kuletea nini, si unajua pamoja mwanangu. Cha muhimu endelea kutumia dozi, matunda kwa wingi. Ukipata unafuu urudipo tena, sawa? Uongo kifo kinakuita. Sema sio mbaya, tutazidi kuchekiana kwenye simu au sio? Sikukutuma. Mida basi. Hii.
Yaani mume wangu, leo umenifurahisha mume wangu. Yaani umenifurahisha vibaya mno. Yaani umenifanyia vitu ambavyo hujawahi kunifanyia hapo nyuma. Yaani sikutegemea kupata hichi kitu ulichonifanyia leo. Hujawahi kunifanyia hapo nyuma. Jamani mume wangu, nini siri ya mafanikio?